Basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 12 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili inafahamika kama Kufa Kama Mbegu, ikiwa ni katika wiki ya Septemba 10 hadi Septemba 16. Kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutapata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako ambazo ni mingi miongoni mwetu. Asante kwa sabato yako njema, asante kwa ulinzi wako. Tunapoenda kusoma leseni ya wiki hii, Roho wako akawe pamoja nasi, akawe mwalimu na mtafsiri wetu. Katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Kama vile ambavyo nimetangulia kusema, mada ya wiki hii ni Kufa Kama Mbegu. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Yohana sura ni ya 12 aya ikiwa ni ya 24. Kitabu cha Yohana 12:24.
Yohana 12:24 mwalimu. 12:24 Yohana inasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Kwa hivyo tukirejelea muktadha wa dondoo ambayo tumesoma kifungu hiki, ni kwamba Yesu anajaribu kujizungumzia yeye mwenyewe.
Naam.
Kwa sababu tunajua kwa wakati huu Yesu alikuwa anaangalia kifo chake, lakini sijui kama unaweza kutusomea kitabu cha Mariko 8:34 tuweze kuona ni mfanano gani ambao upo kati ya mafungu haya mawili.
8:34 maandiko inasema, akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo mtu ambaye anataka kumfuata Yesu alipaswa kulifanya. Jambo la kwanza ni kujikana nafsi yake.
Kujikana naam, kujitwika msalaba wake,
Jambo la pili alikuwa ajitwike msalaba, na akishajitwika msalaba amfuate.
naam, amfuate.
Kwa hivyo tunajua Yesu pale anawaambia ni kana kwamba anawaelekeza kwenye msalaba, kwa sababu unajitwika msalaba.
Naam, naam,
Kumbuka Yesu alikuwa pia anaenda kwenye msalaba.
naam, kweli.
Na kumbuka msalabani pale alikuwa apitie mateso, na baada ya kuyapitia mateso alikuwa afe. Na kwa takriban siku 3 angelala kaburini, siku ya 3 angefufuliwa.
Kweli, naam,
Kwa hivyo kuna jambo ambalo tunapaswa kujifunza katika dondoo ya mafungu haya mawili ambayo tumeweza kuyaona, na vile ambavyo tutazidi kuchambua lesoni tutaweza kuona ni vipi tunaweza kujifunza kutokana na sisi kujikana nafsi na kumfuata Yesu kuelekea msalabani.
naam, kweli.
Naam, sijui kama utasoma aya ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Sikutangulizi.
Naam.
Mfano wa Yesu wa chembe ya ngano kufa ni kifanani cha ajabu cha kujisalimisha kwetu kwa mapenzi ya Mungu. Kwanza kuna kuanguka. Mbegu inayoanguka kutoka katika shina la ngano haina udhibiti wa wapi au jinsi gani itakavyoanguka ardhini. Haina udhabiti juu ya ardhi inayoizunguka na kisha kuigandamiza. Pili, kuna kusubiri. Mbegu inapolala ardhini haijui kitakapotokea wakati ujao. Haiwezi kufikiri kwa mabano jinsi maisha yatakavyokuwa katika siku zijazo, kwa kuwa ni chembe tu ya ngano. Tatu, kuna kufa. Mbegu haiwezi tu kuwa shina la ngano bila kusalimisha hali yake salama na ya kufurahisha kama mbegu, na lazima ife. Yaani ni lazima isalimishe kile ambacho imekuwa hapo awali ili iweze kubadilishwa kutoka kwa mbegu na kuwa mmea wa kuzaa matunda.
Naam. Kwa mtupo wa jicho katika wiki hii tutakuwa tukiangazia ama kuna jambo ambalo linazungumziwa pale ambayo ikiwa tunajua kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo bora zaidi kwa ajili yetu, kwa nini tunapata taabu sana kuyakubali? Swali likaulizwa, ni mfano upi wa kujisalimisha ambao Kristo ametuachia? Unaonaje mfano wa punje ya ngano ukitumika maishani mwako mwenyewe?
Ni baadhi ya maswali ambayo tutaweza kuyaangazia, na sijui kama unaweza tupatia japo kwa mtupo wa jicho swali la kwanza ambalo linaulizwa, iwapo tunajua Mungu amekusudia vizuri maishani mwetu, mbona tunajitaabisha?
Mwalimu, tunajitaabisha sababu kuna sababu mbili.
Naam.
Sababu ya kwanza ni sababu ya kukosa kuamini yale tumeahidiwa na Mungu, tukisubiria tutayapata kama vile tulitangulia kusema.
Naam. Naam.
Sababu ya pili, tunajitaabisha sababu ukipewa uokovu ni kitu tulichopewa bure, lakini ukipokea lazima ufanye tendo la kuhifadhi zile amri za Mungu.
Naam. Naam, kwa hivyo ni kana kwamba pengine hatujajisalimisha mia kwa mia kwa mapenzi ya Mungu.
Naam. Naam.
Na jambo hilo ndilo ambalo tutakuwa tukiliangazia katika siku zijazo. Siku ya Jumapili ni kujisalimisha kwa ajili ya huduma. Sijui utatuelezea nini?
Kujisalimisha kwa ajili ya huduma.
Naam.
Kwanza kabla ya tuende kwa mfano ambao Biblia imeweza kupeana, tunaweza tu peana mifano za kawaida vile wahubiri tunategemea wakuwe wanajisalimisha ili waweze kuhudumia watu.
Naam.
Tunatarajia mhubiri mzuri, mwalimu, ni yule anakuja kwanza ana experience maisha yenyu vile yako, ili ajue anaweza kuwafundisha nini, ni kipi cha muhimu kufunza. Kwa muktadha wa leseni tumepewa mfano wa Yesu. Yesu alitoka mbinguni kama Mungu, sababu tunajua Yesu alikuwa Mungu, mwalimu, na alikuwa hata kabla ya kuzaliwa na Mariamu, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo alikuja akawacha ule uungu, akajifanya mwanadamu ili aweze kutumikia, akitupia mfano mzuri katika kitabu cha Wafilipi 2:2 kuanzia 4 pale,
Kwa hivyo umesema kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya ni ya.
kutoka kuanzia 4, mwalimu, tushuke naye.
Kwa hivyo ine inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Kwa hivyo kuna nia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu na tunaagizwa tukuwe na hiyo nia.
Naam.
Kwa hivyo hiyo nia ni gani? Endelea.
5 inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani ya Yesu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, Yesu alikuwa mbinguni na alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakushikamana na hicho, bali alifanya nini?
Naam. Naam. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Yesu kwa kutumikia, kwa huduma ya kutumikia alijifanya hana uungu kabisa, akaweza kujifanya mwanadamu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anatupia mfano wa kutii kama mwanadamu.
Naam.
Yesu, nilikuwa tu na imagine angekuja kama Mungu, kuna huduma kweli angefanya?
Unajua hata labda pengine watu wangeogopa. Unajua ukijua ule kuna wakati pale ambapo pengine ikiwa ni shuleni ukijua mwalimu yupo unaweza ukajifanya kwa sababu unajua mwalimu yuko.
Naam. Naam.
Lakini pindi tu pale mwalimu hayupo, unajua utarudi kwa zile tabia zako za kawaida.
Naam. Naam.
Lakini mwalimu akiwepo utajifanya kuwa ni mwanafunzi mzuri sana.
Kweli.
Kwa hivyo kulikuwa na uwezekano pia watu pengine wangesingizia waseme Mungu ana nguvu zingine, ana nguvu za kiungu.
Naam.
Kwa hivyo hawezi kuwa mfano bora, kwa sababu itakuwaje atuambie tufuate mfano wake na yeye amekuja na nguvu.
Naam. Na yeye ni Mungu. Naam.
Yeye ana zile nguvu za kufanya kila kitu, ana nguvu za kuepuka majaribu.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo Mungu amekuja kama mfano bora kwa sisi binadamu. Kwa hivyo tunaona anashuka mbinguni kama vile ambavyo umesema na kuchukua namna ya mtumwa, akichukua mwili wa binadamu.
Naam.
Na katika kufanya hili anatuonyesha sisi, kwa sababu ukimwona Mungu aliweza kuyafanya mapenzi ya babake mia kwa mia.
Naam.
Kwa hivyo anatuambia hata sisi iwapo binadamu atashikamana na nguvu za kiungu ama nguvu za Mungu, Mungu atampatia ule uwezo wa kuweza kuyafanya Mapenzi ya Baba yake ambaye yuko mbinguni.
Kweli. Kweli. Kushinda. Na mwalimu, Yesu alikuwa mtu mia kwa mia kabisa, sababu tunaona hata pale alipokuwa anasulubishwa alikuwa anaomba Mungu, anamwambia kama ni mapenzi yako niweze kuniondolea hiki kikombe.
Naam.
Kuonyesha alikuwa anasikia uchungu kama binadamu, alikuwa anasikia njaa kama binadamu, na hayo mambo yote tu ya ubinadamu.
Kwa hivyo tunaweza sema pia ni kana kwamba anakuwa ni kielelezo.
Kweli.
Kwa hivyo iwapo tutajisalimisha kwa yeye kama vile ambavyo alijisalimisha kwa babake, atatupatia zile nguvu, ikiwa ni ndani ya Kalibu ama si ndani ya Kalibu.
Naam. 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 Sindano.
Kwa hivyo tunasema siku zote tumtumainie Bwana.
Naam, naomba nisome nini moja hapa inasema, ikiwa mtumishi wa kibinadamu tunaongelea Yesu. Yesu hakuishi maisha marefu na ya amani, bali akawa mtii hata mauti. Lakini hata hakufa kwa namna ya heshima na utukufu. Hapana, alikuwa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Hiyo mwalimu ni Filipi 2:8. Hukuimalizia. Kwa hivyo Yesu alitii. Imagine Mungu, lakini alitii mpaka akatii kuingia kaburini.
Kwa hivyo jambo ambalo pengine tunajifunza ni utiifu.
Naam.
Unajua kuna wale watu ambao wanasema kutii si kitu chochote. Kuna zile sheria za Mungu ambazo amezipatiana.
Naam.
Kuna binadamu wengine wanasema hatufai kuzifuata, ambayo ni kutii.
Kweli.
Kwa hivyo ni kana kwamba wanatufundisha kutotii.
Naam.
Lakini kumbuka Yesu mwenyewe ambaye alikuwa mfano wa Mungu aliweza kutii
Alitii. Kweli. Hadi mauti.
hadi mauti.
Kweli.
Kwa hivyo na sisi tunafaa kutii hadi mauti. Na tunajua kuna nguvu ndani ya mauti kwa sababu yeye aliyekufa Yesu aliweza kufufuka. Kwa hivyo iwapo tutamtumainia yeye, iwapo tutakufa ndani yake, tutaweza kufufuliwa upya hata sisi iwapo tutalala.
Na yu hai. Kweli.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni kufa kunatangulia kuyajua mapenzi ya Mungu. Sijui kwa mtupo wa jicho unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mada ya siku ya Jumatatu.
Kufa, turejelee kufa kwa mbegu.
Naam.
Mbegu kwanza inatoka kwa mmea,
Naam, lazima itoke kwa mumea, ianguke chini,
ianguke, alafu ioze ama ikufe.
iende kwenye mchanga iweze kuoza.
Naam, ingie kwa mchanga ya ioze, alafu ianze sasa kumea kutoka huko, ili imee polepole.
Naam. Naam. Kwa hivyo ichomoze.
Naam, ianze kuchomoza.
Naam.
Kwa hii muktadha, kwanza tunapaswa kujiondoa kwa dhambi.
Naam. Naam.
Tukijiondoa kwa dhambi, tukufie hizo dhambi, alafu tuanze kuishi maisha mapya.
Kwa hivyo tukitangulia tuliweza kusema mbegu ikianguka ardhini na kuoza inatoka ikiwa kitu kingine ambacho si mbegu.
Naam. Kitu kipya kweli.
Unaona, ilitoka ikiwa mbegu lakini ikianza kumea si mbegu tena.
Inamea ikiwa mmea
Inamea ikiwa mumea. Kwa hivyo imechukua umbo lingine.
lingine.
Kwa hivyo binadamu yeyote tumesema tunafaa kujitwika msalaba, kujikana nafsi na kuweza kumfuata.
Kweli. Naam. Naam.
Kwa hivyo binadamu yeyote ambaye anamkiri Yesu lazima
Naam.
ajikane nafsi. Na tunajua hili ni jambo gumu sana kwa sababu ya vile ambavyo wanadamu asili ya dhambi, kuwa na ile asili ya dhambi.
Naam. Naam.
Tunajua nia ya wanadamu ambao wana asili ya dhambi ni kutaka kufanya dhambi hata zaidi.
Kweli.
Ndio maana tunaambiwa tunafaa kuwa na nia ya Yesu Kristo. Tunafaa kuhuishwa na Roho Mtakatifu.
Naam.
Roho Mtakatifu akituhuisha ni kana kwamba tunakufa, tunafia dhambi na tunatoka tukiwa tumehuishwa kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu.
Naam. Naam. Yesu.
Kwa hivyo si sisi ambao tunaishi bali ni Yesu ambaye yuko ndani yetu.
Kweli. Anaishi ndani yetu.
Kwa hivyo iwapo nimekuwa nikisema mara kwa mara, iwapo tabia zako pengine zilikuwa ni za kukera, pale ambapo Yesu anakuhuisha, Roho Mtakatifu anakuhuisha upya, unaweza kutoka na tabia ambazo zina utukufu wa Mungu.
Kweli. Naam. Kweli. Naam. Wa Mungu.
Wiki jana tulikuwa tukiangalia tunda la Roho, wakati pale ambapo tulisoma katika kitabu cha Wagalatia 5:22.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukasema, sijui kama tutasoma kitabu cha Wagalatia 5:22 tuweze kujifunza.
5:22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Naam, tuanzie 19 na 8.
19.
Inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Kwa hivyo matendo ya mwili ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi.
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
Kwa hivyo na mambo yafananao kama hayo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanajidhihirisha iwapo tunaenenda kimwili.
Kweli. Kuishi. Naam.
Lakini wale ambao wanaenenda kiroho kuna tabia ambazo wanazipata. Kwa hivyo ni kana kwamba wataacha hizi tabia pale ambapo wanakutana na Yesu na wataanza maisha mapya.
Naam. Kweli.
Tabia ambazo watazidhihirisha ni kama vipi? 22.
Na kwanza mwalimu, hilo somo linamaliza na kusema hawa watu watendayo mambo hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Naam. Naam.
22, lakini tunda la Roho ni upendo,
Kwa hivyo iwapo utakuwa umehuishwa upya, utakuwa na upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Naam. Kwa hivyo mambo haya yanaweza kutufanya kuishika sheria ya Mungu, si kuvunja.
Kweli.
Kwa sababu iwapo bila mambo kama haya hakuna sheria.
Sheria.
Kwa hivyo yanaweza kutufanya tuweze hata kuhifadhi sheria za Mungu hata na zaidi.
Naam.
Naam, kwa hivyo tumeweza kuzungumzia nyanja za maisha mbalimbali ambazo pengine zile ambazo hazijafa zinafaa kufa.
Naam.
Uasherati lazima ife, husuda lazima ife, uongo, ulevi, tamaa, hivi vitu lazima vife, na vikifa unahuishwa upya, unakuwa na tabia zingine ambazo ni za kiungu ndani ya Yesu.
Usuda, uongo, ulevi, tamaa, hizo zote. Naam. Naam. Kweli.
Sijui kama una jambo la kuongezea.
Na jambo la kuongezea linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hili, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenyu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ya kupendeza na makamilifu kwa binadamu yeyote ambaye atakuwa amehuishwa upya ama amekufa na kufufuka kama mbegu.
Na makamilifu. Naam. Kweli. Na kufufuka. Naam.
Naam, siku ya Jumanne ni utayari wa kusikiliza. Na ukisoma katika kitabu ni cha Samueli sura ni ya 3:10, na kuna baadhi ya mafungu ambayo hatutaweza kuyasoma. Kitabu cha Samueli wa kwanza 3:10, sijui kama unafahamu kisa cha Samueli Mungu anapomuita. Pale ambapo anaitwa na Mungu, aliweza kusikia sauti ile ya Mungu, na aliposikia sauti ya Mungu, tunaujua ni mara tatu ameitwa, akimwendea Eli na kumuuliza unaniita kweli?
Naam, mara ya kwanza. Naam. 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 Akaendea babake, ni wewe unaniita?
Akamwambia la hasha, sikuiti.
Eli akamwambia ukiitwa tena itika, huyo ni Mungu.
Ukiitwa tena basi itika, kwa sababu hiyo ni Mungu, sema niko hapa.
Naam.
Kwa hivyo tunakumbana na yeye ambaye akisema niko hapa Bwana, na kukuitikia wito.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo hata sisi tunajua kuna Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatuzungumzia, ambaye anajaribu kutuelekeza katika maisha haya.
Naam. Mhm.
Kuna ile sauti ndani yako ambayo pengine pale ambapo unajaribu kutenda jambo ambalo haliendani sawasawa na matakwa ya Biblia, inakuambia la hasha, jambo ambalo unataka kulifanya si njema ama si zuri. Kwa hivyo inakuambia uweze kubadili nia.
Naam.
Iwapo utasikia sauti ile utaokolewa, na iwapo utazidi kukataa ile sauti unaweza ukapotea.
Yes. Utapotea.
Kwa hivyo kama mfano wa Samueli, tunafaa kuitikia sauti ya Mungu.
Naam. Tuseme niko hapa Bwana, nitume hivi sasa.
Niko hapa basi, nitume nami nitaenda.
Naam. Naam.
Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu cha Mwanzo ambacho ni kitabu tangulizi katika Biblia.
Naam.
Sijui kama unamkumbuka yule joka.
Naam, vizuri sana.
Tuweze kusema joka anampata yule mwanamke ambaye ni Hawa na anamwambia unaweza ukajitegemea.
Naam. Hawa. Naam. Naam. Kweli. Ah.
Eti Mungu amesema msikule tunda hili.
Anajua mkikula mtakuwa na akili muache kumtumikia.
Kwa hivyo chenye shetani alikuwa anasema, anajaribu kutilia shaka yale Mungu ambayo aliyasema.
Yes.
Na kwa kuyatilia shaka, Hawa analitazama lile tunda na kuona tunda lile ni la kutamanika na ni nzuri kwa kula, akachukua tunda na kula.
Nzuri sana. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona shetani, uongo ambao alitumia ni kwamba unaweza ukajitegemea, si lazima uwe na mtu ambaye anakupatia maagizo.
Mzima mzima. Kweli.
Na dhana hii imekuwa ikipigiwa upato sasa hasa na kizazi hiki ambacho kinasema do as thou will, yaani fanya vile ambavyo unapendezwa ama unataka.
Nataka. Naam.
Watu wengi kwa sasa ukiwaambia wanasema mimi niko huru, naweza kufanya kile ambacho ninataka kufanya.
Nataka. Mimi ni mtu mzima.
Mimi ni mtu mzima, sitaki mtu yote aweze aje kunielezea nifanye nini ama nini.
Mm. Naam.
Na hiyo wanasema ni the new age theology ama yale mambo ya kisasa ambayo yanazidi kuibuka.
And yeah. Yes. Ya kisasa tunaweza sema. Naam.
Watu wameanza kupinga neno la Mungu wakisisitiza kwamba wao wenyewe ni kana kwamba wao ni Mungu, kwa sababu wana uhuru wa kuchagua na watafanya kile ambacho wao wenyewe ndio wanataka, si maagizo ya Mungu.
Naam. Wao wanafanya chenye wanataka. Naam. Kitu moja mwalimu hawatuambii ni ati watuambii hiyo moyo wametoa wapi uhai.
Naam, hiyo watasema pengine, unajua kuna dhana nyingi sana ambazo zinasema sijui kuna wengine wanasema Big Bang Theory, kuna baadhi ya mambo kama haya.
Naam.
Kwa hivyo neno la Mungu linazidi kutupiliwa mbali na linazidi kupoteza.
Naam. Kwa hivyo mwalimu unasema tunazidi kurundia yule nyoka yule alianzia na sisi pale.
Unajua shetani ni yule yule.
Alianzia na sisi pale Edeni, akahakikisha ameonyesha sura ya Mungu akiwa dikteta.
Naam, anasema Mungu pengine hawezi kusadikika,
Naam. Kwa hivyo tunamuona shetani bado anazidi kufuatilia ili aweze kujaza vile alisema, atahakikisha ameudanganya ulimwengu wote na ameutia mateka.
na anatumia mbinu ile ile ambayo alitumia pale Edeni.
Naam.
Fanya vile ambavyo unajisikia kufanya, hakuna haja sijui ya kumtegemea Mungu ama sijui kumtegemea nani.
Unataka kweli. Naam. Naam.
Na pia ukiweza kuangalia pia sana sana kwa jicho pengine la kiroho, unapata kwamba ni kana kwamba shetani vile ambavyo umesema anazidi kuteka ulimwengu.
Naam. Yeah.
Dhana ni ile ile anatumia.
Naam.
Sijui tutapona vipi.
Sababu ameingilia zile vitu takatifu mwalimu, ameingilia Biblia, ameingilia ndoa, ameingilia kanisa, ameingilia mavazi, vile vitu takatifu vinaonekana ndivyo vina utakatifu.
Ame. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo binadamu hawezi kujitegemea, kwa sababu kuna wengine watasema hatutaki sheria za Mungu, lakini pengine
Kabisa. Mambo ni mawili, ukikataza Mungu hutakataza shetani.
unajua inatamausha sana pale ambapo pengine unajua kuna sheria hata hapa, usiibe, ukiiba utafungwa ndani.
Mm. Naam. Naam.
Utapata kuwa watataka kufuata sheria za nchi ambazo usiibe, vitu kama hivyo.
Hizo ni Kutoka 6 kushuka.
Ukipata ule mtu ambaye yuko hamkubali Mungu, lakini anakubaliana na sheria ambazo ziko za nchi, labda zile ambazo zinasema ukiiba unafungwa.
Naam. Naam. Huyo na
Akiibiwa anaghadhabika sana na kusema ule mwizi hawezi kufungwa, lakini hataki kufuata sheria za Mungu.
naam. Naam. Mhm. Anataka sheria za dunia zimlinde, lakini za Mungu anasema ni ubatili.
Hizo anazipiga teke, ni ubatili.
Mbadala ni kitu niaba ya.
Kwa niaba ya, najua kuna vitu, kuna uvumbuzi mwingi sana ambao unazidi kuvumbuliwa, ambao tunaweza sema pengine ni vitu ambavyo vinakuwa mbadala wa kile ambacho pengine ya kisayansi sayansi.
Naam. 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 Vya kisayansi kisayansi hivi sana sana.
Nikuulize swali, pengine mtu anataka kukuuzia sera, labda kuna kampuni mbili zinataka kukuuzia sera, utaenda kwa kampuni gani?
Naam. Naam. Kweli. Yenye itanipendeza.
Kwa ile ile inakupendeza. Kwa hivyo hata kwa sisi kuuza sera, iwapo tunataka mtu aweze pengine kuigura dunia na kuweza kuingia katika Ukristo, lazima tuuze sera zetu vile ambavyo inafaa, kwa sababu hatuwezi kuja kukuuzia sera ambazo pengine
Naam. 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 Kweli. Hazina msingi. Naam.
hazina msingi ama manufaa.
Naam. Lazima tuuzie watu sera za Yesu Kristo ambalo ndilo tumaini lenye baraka.
Naam. Kwa hivyo kwa kujua hili, tunajua kuna sera zingine ambazo si za Mungu.
Naam.
Kuna binadamu ambao Wameamua kubadilisha, ni kana kwamba wana miungu mingine.
Naam. Kweli.
Kuna vile vitu ambavyo tumeviweka mbele ya Mungu,
Kama pesa na kazi.
pesa, kazi, tumevitanguliza.
Naam, hizo ndizo miungu. Naam.
Inakuwa ni kana kwamba hivyo ndio vile ambavyo tusipokuwa navyo tunaweza kuwa na wahaka.
Kweli.
Lakini Mungu anasema mwanadamu yeyote hataishi kwa mkate, bali kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
Mkate. Kinywa cha Mungu. Naam.
Kwa hivyo hili tunapaswa kulijua. Pia tutasoma katika kitabu ni cha Warumi 6:16.
Naam.
Kitabu cha Warumi 6:16. Biblia Takatifu inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hivyo yule ambaye unaamua kumtumikia anakuwa ni bwana wako.
Mhm. Naam. Kweli.
Iwapo utatumikia dhambi ama iwapo utamtumikia shetani, kuna mshahara, unakuwa mtumwa wa shetani, na mshahara ni jambo ambalo umelifanyia kazi, mauti.
Huyo unakuwa mtume wa hizo. Naam. Na lazima upate malipo. Naam.
Unapata malipo ya mauti ya milele.
Kweli.
Na iwapo utaweza kufanyia mambo ya Mungu, utaweza kupata haki ambayo inaletwa ndani ya uzima wa milele.
Milele.
Kwa hivyo tuna mauti ya milele na uzima wa milele, kwa sababu uzima ni uzima.
Na uzima wa milele. Kweli. Naam.
Ukisema binadamu atachomwa miaka yote, ni unampatia uhai wa milele, lakini ndani ya moto.
Akiwa anachomeka ni kifo, ni mauti ya milele.
Lakini tunajua ni kifo, ni mauti ya milele, si kuishi milele.
Naam. Naam.
Wale ambao wanaahidiwa ahadi ya milele ni wale ambao watafanya kulingana na mapenzi ya Mungu.
Si, kwa hivyo mwalimu, hakuna moto wa milele,
Moto wa milele haupo.
lakini kuna mauti ya milele.
Kuna mauti ya milele.
Naam.
Na jambo hili tutaweza kuliangazia katika vipindi ambavyo tunazidi kuviandaa katika chaneli yetu ya Tumaini la Vizazi. Kwa hivyo tunaomba usubscribe, ulike,
Naam. Share na komenti.
ndiposa pale vipindi hivi tukivipeperusha hewani unakuwa wa kwanza kupata.
Naam. Kweli. Kuna kitu nataka kunukuu mwalimu.
Naam.
Nasema Mungu hakuzuia upinzani dhidi ya hekalu wala kumwepusha Zerubabeli na msongo wa kushughulikiwa nalo. Na Mungu hatatulinda siku zote dhidi ya upinzani. Lakini upinzani unapokuja, Mungu anaweza kuutumia kama karibu kutufundisha kumtegemea yeye.
Hata kuna wimbo ambao tunaimba kumtegemea.
Naam. Ya Mwokozi
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Kwa hivyo tunaona pale kuna kumtegemea Yesu.
Naam.
Na kumtegemea Yesu tumekuwa tukisisitiza katika majuma 11 kwamba kumtegemea Yesu ni ndani ya karibu ama pale kwa furaha.
Kweli. Naam. Kwa furaha. Naam.
Kwa hivyo isiwe tu tunamtegemea Bwana pale ambapo tunaona mambo yananyoka, mambo yakianza kuenda mrama tunamkimbia Mungu.
Naam. Tunamtumia kama gurudumu la ziada.
Hatuwezi kumtumia kama gurudumu la ziada. Lazima tuwe na uzoefu.
Tujifunze kwake.
Lazima tuwe na uzoefu.
Kweli.
Uzoefu pekee ndio kitu ambacho kinaweza kutufanya tuweze kuepuka washindi.
Naam. Kweli.
Kwa sababu iwapo hatutakuwa na uzoefu, mgogoro ukitokea, tabia zetu zitajidhihirisha.
Naam. Tunatoa panga kama Petro.
Kama Petro na kukata sikio la mtu.
Naam.
Na unajua tunaambiwa tumevipiga vita na watu ambao wanaenda kwa miguu na tukachoka.
Naam. Kweli.
Itakuwaje pale ambapo tutaanza kukimbizana na wapanda farasi? Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 12:5.
Jeremiah. Naam.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni wiki hii. Tunatumai mnazidi kubarikiwa. Tutapata ombi kutoka kwa ndugu Anthony, kisha baadaye tutaona inakuwa vipi.
Na tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu Baba kwa wema na fadhili zako. Asante kwa leseni nzuri, asante kwa mafundisho ya kupea moyo. Kama kuna kitu tumezungumza ambacho ni hakiendani na wewe, Mungu Roho wako Mtakatifu aenda akakifute na siwache wafuatilizi wetu waweze kukifuata.
Naomba tukiamini uko pamoja nasi na utazidi kutubariki na kutusaidia. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.